Rais wa Marekani Donald Trump ni kama vile anatengeneza kutoelewana kidiplomasia kati ya taifa lake na taifa la Afrika ya Kusini. Rais huyo wa Marekani katika kipindi cha hivi karibuni ametoa amri ya utendaji inayoelekeza mashirika ya serikali kuweka kipaumbele kwa usaidizi wa raia wa kizungu wanaoishi Afrika ya Kusini, ikiwa ni pamoja na kupitia mipango ya kuwapatia makazi mapya. Kwa maana hiyo ni kwamba rais huyo wa Marekani anataka kuwahamisha raia wa Afrika Kusini ambao ni wazungu na kusema kwamba wataishi Marekani kama raia wengine. Hatua hiyo ilichukuliwa baada ya taifa hilo la Afrika Kusini kupitisha sheria ya unyakuzi wa ardhi ili kukabiliana na tofauti za kikabila katika umiliki wa ardhi. Katika agizo lake ambalo limechapishwa siku ya Ijumaa, Trump alishutumu Pretoria kwa kupuuza na kwa kushtua kwa haki za raia wake na kudai kuwa sheria mpya iliyopitishwa inakubali serikali kunyang'anya mali ya kilimo ya Waafrika walio wachache bila kulipwa fidia. Waafrika ni wazao wa wakoloni wa kizungu, wengi wao kutoka Uholanzi, ambao walifika kwenye eneo hilo la kusini mwa Afrika katika kipindi cha nyuma katika karne ya 17, na hivyo walizaliwa wakiwa katika taifa hilo na wana haki ya kuwa raia halali wa Afrika ya Kusini. Hii si sawa, ni sawa na kuwabagua kwa sababu wao ni weupe na wengine ni weusi. Hii ni kauli ya Donald Trump ambayo ameitoa katika shinikizo la kumtaka Rais Cyril Ramaphosa kufuta kauli yake ya kuwanyang'anya ardhi wazungu walioko nchini Afrika Kusini. Kufuatia miongo kadhaa ya utawala wa ubaguzi wa rangi ambao uchumi wa juu zaidi barani Afrika ulisambaratika katika miaka 1990, wakulima wa kizungu bado wanamiliki sehemu kubwa ya ardhi nchini humo. Pretoria imeweka lengo la kuhamisha asilimia 30 ya mashamba kwa wakulima ambao ni raia wazaliwa na weusi wa Afrika ya Kusini ifikapo mwaka 2030 ili kukabiliana na ukosefu huu wa usawa. Kulingana na agizo la Trump, sera ya serikali ya Afrika ya Kusini zimelenga kuwanyima wazungu wachache fursa sawa za ajira, elimu na biashara, huku zikichochea ghasia dhidi ya wamiliki wa ardhi wasiokuwa na ubaguzi wa rangi. Hata hivyo, Afrika ya Kusini, hasa wazawa wa Kibantu kwa maana ya Wazulu na makabila mengine, yameona kwamba ni kama vile hayana uhuru, kwani wameshindwa kumiliki ardhi tangu kipindi hicho baada ya kupatikana kwa uhuru wa taifa la Afrika ya Kusini. Ubaguzi wa ardhi ulikuwepo miaka mingi tangu enzi za rais wa kwanza wa Afrika ya Kusini, lakini mpango wa sasa wa Rais Cyril Ramaphosa ni kuona kunakuwa na usawa wa umiliki wa ardhi kwa watu wote, wazungu na raia weusi. Hata hivyo, Rais Donald Trump ametoa amri inayoruhusu kusitishwa kwa misaada au usaidizi wowote kwa Afrika ya Kusini, mradi tu vitendo vyake visivyo vya haki na visivyo vya kimaadili vinaendelea, na kutaka idara na maafisa husika akiwemo katibu wa nchi na katibu wa usalama wa ndani kutanguliza misaada ya kibinadamu ikiwa ni pamoja na kuandikishwa na kuwapa makazi mapya kupitia mpango wa Marekani wa kupokea wakimbizi kwa Waafrika ya Kusini. Hata hivyo, Bwana Trump anataka kulazimisha raia wa kizungu wanaoishi Afrika ya Kusini kuwa wakimbizi na kwamba kimbilio lao liwe ni nchini Marekani. Waraka huo pia unaikosoa Pretoria juu ya eti kudhoofisha sera ya nje ya Marekani na hivyo kuwa tishio la usalama wa taifa kwa Washington, maslahi yake na washirika wake. Orodha ya misimamo ya uchokozi iliyochukuliwa na Afrika ya Kusini ni pamoja na kuishutumu Israel kwa mauaji ya halaiki katika mahakama ya kimataifa ya haki na kuendeleza uhusiano na Iran ikiwa ni pamoja na mipango ya kibiashara, kijeshi na nyuklia. Hii ni moja kati ya sababu ambazo zimeifanya Afrika ya Kusini kuchukiwa sana na Rais Donald Trump wa Marekani, na hatua ambayo imesababisha kuweka vikwazo na kushinikiza baadhi ya mambo ikiwemo juu ya sheria ya kutoa ardhi karibia asilimia 30 kutoka kwa wazungu. Hatua zilizoletwa na amri ya kiutendaji zinapaswa kubaki mahala ambapo Afrika ya Kusini inaendelea mazoea ambayo yanadhuru. Waraka huo ulisema Washington na Pretoria tayari hivi majuzi wamegombana kuhusu sheria ya umiliki wa ardhi. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio ametangaza mapema uamuzi wake wa kuruka mkutano wa G20 nchini Afrika ya Kusini baadaye mwezi huu, akishutumu Pretoria kwa kufanya mambo mabaya sana. Bilionea mzaliwa wa Afrika ya Kusini Elon Musk, ambaye amekuwa mshauri wa karibu wa Donald Trump, pia ameitaja sheria hiyo ya ubaguzi wa rangi.
Endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein.